Kuna maneno ya Kiswahili ambayo utasikia watu wetu wanayaongea, sijui kama hawajui, wanaongea kimakosa au wanafanya tu makusudi, lakini mwalimu niko hapa nikufahamishe barabara vile unavyotakikana kutamka. Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine bora ambao ninakuletea kipindi cha lugha yetu kama nilivyokuahidi hapo awali. Na katika makala ya leo tutaangalia utumizi au matumizi bora ya lugha ya Kiswahili, kwa sababu jamaa wetu na watu wetu wamekuwa hawafuati kanuni zinazoelezewa za kuikuza lugha hii, na badala yake wamekuwa wakiyaondoa maneno na kuchanganya na lugha zingine kama vile Sheng na kadhalika, na unapata kwamba lugha yetu inaendelea kukosa maana, na ndio sababu tumekuja ili tuweze kurekebisha na kuiweka sawa. Kuna maneno ya Kiswahili ambayo utasikia watu wetu wanayaongea, sijui kama hawajui, wanaongea kimakosa au wanafanya tu makusudi, lakini mwalimu niko hapa nikufahamishe barabara vile unavyotakikana kutamka au unaangalia hasa maana ya maneno haya. Kwa mfano, ukiingia makanisani utasikia jamaa wanasema mandugu na madada. Katika Kiswahili hatuna kitu kama hicho. Unawezaje kuwaita mandugu na madada? Eh? Nimekuja hapa mandugu na madada, hamjambo. Hiyo haiko kabisa. Ndugu kwa umoja, yani singular, na ndugu katika wingi, yani plural, inakuwa ni vile vile ndugu na dada. Rudia hivyo, ndugu na dada. Kwa sababu ukisema mandugu na madada, basi hiyo sasa inakuwa si Kiswahili tena. Alafu kama juzi nilisikia wakati kulikuwa na sakata ya kondoo za mheshimiwa fulani zilipokuwa zimetwaliwa, nilikuwa nasikia jamaa wanasema, oh, makondoo ya mkubwa yameibiwa. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kusema makondoo, ni kondoo. Kondoo akiwa moja, wakiwa wawili ni kondoo pia, wakiwa 10 ni kondoo. Kwa hiyo hatusemi wingi wa neno kondoo, sio makondoo, ni kondoo. Haya, utakuta wengine nao wanasema chakula. Sasa tulienda karamu huko tuliwekewa machakula. Sasa ukisema hivyo ndugu yangu, inakuwa unaharibu mambo bila kujua. Huwezi kusema machakula, machakula hicho si Kiswahili ndugu yangu. Tunasema chakula, chakula. Tulikuta chakula kingi katika karamu, tulifurahia chakula. Huwezi kusema machakula, hata kama iko ziko aina ngapi za chakula, huwezi kusema machakula, utasema chakula na wingi wake ni chakula pia. Alafu hasa wanasiasa wetu nimewasikia mara kwa mara wanaweka maneno ambayo hayako katika Kiswahili. Utasikia jamaa anasema sitaki makasiriko. Sasa unajiuliza makasiriko ni nini sasa? Kwa sababu ukienda katika kamusi, ukienda katika daftari zote za Kiswahili huwezi pata neno hilo. Hakuna makasiriko. Lakini najua pale jamaa wanafanya makosa ni kutafsiri kutoka asili ya lugha zao. Kwa sababu wakisema makasiriko pengine katika lugha zao kuna neno kama hilo. Lakini katika Kiswahili badala ya neno makasiriko tunasema hasira. Hasira. Sema tena, hasira. Huwezi kusema niko na makasiriko, niko na hasira au nimekasirika badala ya kusema makasiriko. Alafu unasikia wakati we hujisikii vizuri, we ni mgonjwa, unasikia mtu mwingine anasema Naenda hospitali nimegonjeka. Sijasikia hilo, hicho si Kiswahili maridhawa, kwa sababu unaposema nimegonjeka, hata katika kamusi zetu hatuna neno aina hiyo. Ni nimekuwa mgonjwa au nimeugua. Kiswahili sanifu tunasema nimeugua. Huwezi sema nimegonjeka, hicho si Kiswahili. Alafu utasikia mwingine naye anataka kitu kutoka kwa mwenziwe, badala ya kumwambia nipatie shati hilo au kumwambia nipatie sahani hiyo, utasikia anamwambia nipatieko. Sasa hicho sijui kama ni kikwenu, si Kiswahili kabisa. Tunasema Kiswahili badala ya neno makasiriko tunasema hasira. Hasira. Sema tena, hasira. Huwezi kusema niko na makasiriko, niko na hasira au nimekasirika, badala ya kusema makasiriko. Alafu unasikia wakati we hujisikii vizuri, we ni mgonjwa, unasikia mtu mwingine anasema naenda hospitali nimegonjeka. Sijasikia hilo, hicho si Kiswahili maridhawa, kwa sababu unaposema nimegonjeka, hata katika kamusi zetu hatuna neno aina hiyo. Ni nimekuwa mgonjwa au nimeugua. Kiswahili sanifu tunasema nimeugua. Huwezi sema nimegonjeka, hicho si Kiswahili. Alafu utasikia mwingine naye anataka kitu kutoka kwa mwenziwe, badala ya kumwambia nipatie shati hilo au kumwambia nipatie sahani hiyo, utasikia anamwambia nipatieko. Sasa hicho sijui kama ni kikwenu, si Kiswahili kabisa. Watazamaji, neno lingine ambalo hutatanisha sana ni wakati mmoja wetu ametuondokea kwenda akhera, yani kwenda mbinguni popote pale endapo. Wakati mtu amekufa na kunakuwa na sherehe ile ya kumzika, huwa hatusemi tunahudhuria maziko. Kiswahili sanifu ni mazishi. Naenda mazishi ya fulani, naenda mazishi ya rafiki yangu, lakini sio maziko. Utasikia jamaa wanasema maziko, pengine ni kutokana na tafsiri kutoka lugha zao wanazileta katika lugha ya Kiswahili ambapo haziingiani. Kwa hiyo unasema vizuri, nahudhuria mazishi ya rafiki yangu siku ya Ijumaa. Na kufikia hapo, asante sana kwa kuniazima masikio yako. Natumaini kwamba umefaidika na yote ambayo tumekuletea siku ya leo. Ni asante sana, tukutane katika kipindi kijacho.